Mkuu wa Mkoa, wakati ninaomba ridhaa ya kuwa kiongozi katika jimbo la Dodoma mjini, kauli yangu kwa wananchi hao ilikuwa ni kuwaomba wanichague niwe mtumishi wao. Kuna tofauti ya kuwa kiongozi mtawala na kuwa mtumishi. Mimi niliwaomba kuwa mtumishi wao. Mtumishi anatumwa, na mtumishi katika mazingira haya ninayosema, maana yake unatumwa na kero na changamoto za wananchi wako, na ndio jina langu maarufu kabisa la kwamba mimi ni mtumishi wa watu. Niliomba nafasi hii kuwatumikia watu. Mwaka 2015 nilipokuja kuomba kura katika eneo hili, moja ya changamoto ambao wananchi hao waliniambia ni shule ya msingi Chang'ombe B, watoto wanapata changamoto, madarasa hayatoshi, wao wako wengi, wengine wanasoma chini ya mti, wengine wakawa inabidi warudi mchana ili waweze kufidia muda ambao hawakusoma katika madarasa mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliwaahidi kwamba wakinichagua kuwa mbunge, moja ya kazi kubwa nitakayoifanya katika jimbo langu la Dodoma mjini ni kutatua changamoto za sekta ya elimu, nikiamini kabisa tukiwaelimisha vizuri watoto wetu watakuja kutusaidia katika ujenzi na ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakuna jambo linaniumiza kabla sijawa kiongozi na hivi sasa naendelea kulifanyia kazi kama mbunge. Ilizoeleka miaka mingi sana, mikoa mingi hasa Dar es Salaam na mingineyo, walipokuwa wakitafuta wafanyakazi wa ndani, simu ya kwanza inapigwa Dodoma, kana kwamba Dodoma ndio kituo kikuu cha kuzalisha wafanyakazi wa ndani. Nilikuwa najisikia vibaya sana, na nikasema nikipata fursa ya kuwa kiongozi, nataka nilete mabadiliko makubwa kwenye sekta ya elimu, ili watoto wetu na sisi wa Dodoma wasome, tutoe wanasheria, tutoe madaktari, tutoe wahandisi, tutoe watu mbalimbali. Na bahati nzuri tuna majengo makubwa, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana Hombolo, tunayo chuo cha mipango, chuo cha biashara. Vyuo hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda asilimia kubwa sana ambao wanasoma pale hawatoki Dodoma. Ukienda Ng'ong'ona pale Dodoma, asilimia kubwa ya vijana wa Dodoma kazi kubwa wanaofanya kama wawafulie wana vyuo, wanachoma chipsi. Sasa ukiwa kiongozi mwenye hofu ya Mungu ambaye kweli una dhamira ya watu, lazima jambo hilo likuume. Nilitamani kuona watoto wengi wa Dodoma mnakwenda kujaza UDOM, mnajaza St. John's, mnajaza Mipango, mnajaza Hombolo. Majengo haya sio mapambo, ni majengo kwa ajili yenu. Lakini ili mfikie huko, lazima mpate mazingira mazuri na wezeshi ya kuwafanya mfikie azma na malengo yenu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilisema wakati naomba kura nitabadilisha sekta ya elimu. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikisimama popote pale na jambo la kusema bila haya kabisa. Tangu nimechaguliwa kuwa mbunge mwaka 2015 tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2015 niliingiza kontena la vitabu ambavyo niligawa kwa shule zote za serikali za msingi katika jimbo langu la Dodoma kutoka ofisi yangu ya mbunge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliahidi kusaidia kuweka nishati ya umeme. Naendelea na zoezi hili, lakini nimeanza kuweka katika shule nyingi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Ijumaa nakwenda kufungua, nitakuwa mgeni rasmi shule ya msingi Mlimwa B. Walikuwa na kero ya umeme, nimewavutia nguzo, nimewafanyia connection, umeme umewaka, nimewekea na kompyuta, na Ijumaa wananiita kwenda kunishukuru kwa kazi ambayo nimeifanya pale shuleni. Kwa tunaendelea na zoezi hili katika shule nyingi sana za kuweka nishati ya umeme. Lengo langu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni moja tu. Nikimaliza kuweka nishati ya umeme, nilishatoa ahadi Ninagawa kompyuta kwa shule zangu zote 135 za msingi na sekondari. Nagawa kompyuta shule zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka hivi sasa nimeshagawa kompyuta 85 na kompyuta 70 zinaingia wiki ijayo kwa ajili ya shule zangu zote. Nafikiri itakuwa jimbo la kwanza kwa shule zote kuwa na kompyuta kutoka ofisini kwa mbunge. Lengo langu kwa sekondari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya upungufu wa walimu wa sayansi, nimeshamtafuta na mtaalamu. Tunaweka utaratibu kupitia Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano. Mwalimu mmoja anaweza akakaa Dodoma sekondari akawafundisha wanafunzi wote wa Dodoma kwa wakati mmoja, muda huo huo akiwa Dodoma sekondari. Na ndio maana kiu yangu kubwa ni kuweka umeme shule zote. Kwa walimu walioko Hombolo wana uwezo wa connect computer katika darasa moja. Mwalimu akawa anafundisha biolojia pale Dodoma sekondari, akawafundisha wote kwa wakati mmoja. Ndio huko ninakoelekea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hiyo azma yangu itafikia. Sekta ya elimu, nimegawa matofali 32,000 na mifuko ya saruji 3,200 kwa shule zote za kata zote za jimbo la Dodoma mjini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka juzi nilimuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa mgeni rasmi, nimegawa vishikwambi 500 vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 kwa shule 10 za msingi ambazo leo ukienda shule ya msingi Chadulu watoto hawaingii tena na madaftari darasani. Mwalimu anawasha kishikwambi, kishikwambi kile kimewekwa somo ndani yake, wanafunzi wanamfuatilizia mwalimu kupitia kile kishikwambi. Kwa hiyo badala ya kuandika hawaandiki, hawana penseli, hawana peni, wanafuatilia kishikwambi. Kila mwanafunzi na kishikwambi chake, mwalimu anawafundisha, wakimaliza wanaviingiza kwenye sanduku. Habari njema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi hapa Dodoma ndo nimefanya vizuri kuliko wote kwenye vishikwambi. Shirika la Profuturo kutoka Hispania wamefurahishwa na kazi ya Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwezi ujao nakabidhi vishikwambi vingine 989 vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.3 kwa shule zingine 10 za msingi katika jimbo langu la Dodoma mjini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati wananchi wananiuliza maswali, mwananchi mmoja akaniambia, tumezoea wanasiasa wengi sana, mkiwa mnaomba kura huwa mnakuja na maneno mazuri sana. Hapa shule ya msingi Chang'ombe B tuna upungufu wa madarasa, tukikuchagua wewe kuwa mbunge utafanya nini? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliposhika kipaza sauti nikawaambia, mkinichagua kuwa mbunge mimi nitajenga darasa mwenyewe ili kuondoa adha ya upungufu wa madarasa. Asilimia kubwa walijua ni utani, maneno ya mwanasiasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeanza kulijenga darasa hili mwaka 2016. Kila hela ninayoipata naiweka pembeni, nanunua matofali, nikanunua saruji, nikamtafuta na fundi ambaye ni kijana wa Chang'ombe hapa hapa ili ajira itokane hapa hapa, akajenga mpaka hatua hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, darasa hilo nimelijenga mwenyewe kuanzia hatua ya awali mpaka ya juu, nimelikamilisha na limenigharimu kiasi cha shilingi milioni 15. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipokuja kuliangalia darasa hili, mwalimu mkuu akawa ananionea aibu, akaniambia umefanya kazi kubwa, lakini tuna changamoto ya madawati, lakini vile vile sisi walimu tuna shida ya ofisi. Nikamwambia mwalimu mkuu, mimi niliomba ubunge mwenyewe, hakuna mtu alinishikia kiboko. Nilikwenda mwenyewe kuomba fomu, nikachukua fomu, nikaomba ridhaa. Niliamua kuwa kiongozi kwa kiacha darasa. Leo pia nakabidhi madawati 30 ambao nimewakabidhi shule ya msingi Chang'ombe B, ikiwa ni sehemu ya mchango wangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Nimeshaanza msingi wa ofisi ya walimu na nafikiri kesho wataendelea kuweka beam na kumwaga zege. Wiki ijayo nitakuwa nishafika kwenye lenta na idi hivyo nitakuwa nishafikisha pale juu ili tulikamilishe na yenyewe kwa uharaka, walimu hawa wapate sehemu ya kusemea, ya kusomea na kufundishia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafanya haya kwa mapenzi mema ya wananchi wangu, kwa kuwapenda na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anafanya kazi kubwa ya kutuletea elimu bure. Sisi wasaidizi wake lazima tumuunge mkono kutatua changamoto mbalimbali.
Mbunge wetu, kijana wetu, waziri wetu Anthony Peter Mavunde kwa kazi kubwa ambayo imenifanya na mimi niwepo hapa. Nimekuja hapa kwa sababu nafahamu umuhimu wa elimu, kwa sababu nafahamu kazi ambayo anaifanya rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa nikaona kazi anayoifanya mheshimiwa mbunge anamuunga sana mheshimiwa rais. Rais ameanzisha mkakati ambao kwa sasa elimu ya msingi na sekondari inatolewa bure. Inatolewa bure. Na kila mwezi kuna zaidi ya bilioni 20 zinakwenda kwenye elimu bure. Na kila mwezi katika fedha hizo kuna fedha zinakwenda kwenye kila shule ya msingi na kila shule ya sekondari. Kwa hiyo kazi ambayo ameifanya mheshimiwa mbunge ya ujenzi wa miundombinu ya elimu mimi nimeithamini sana, kwa sababu sisi nchi za Afrika tunaitwa ni nchi maskini, nchi zinazoendelea, nchi za ulimwengu wa tatu, nchi za kusini. Majina yote haya tumepewa kwa sababu hatujaendelea, tuna kiwango kikubwa cha umaskini. Na katika sababu ambazo zinachangia sana nchi za bara hili la Afrika ziendelee kuwa ni nchi maskini au nchi zinazoendelea kwa jina moja la kistaarabu wanasema ni kuto kuwekeza kwenye elimu. Elimu ndio sekta pekee namba moja ambayo inaweza ikatoa mchango mkubwa sana kwenye kumuondolea umaskini mwananchi yeyote yule. Na ndio maana tupata uhuru, Mheshimiwa Waziri, ulisema wako maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Dawa ya ujinga ni elimu. Kwa hiyo wenzetu nchi za huko Ulaya waliwekeza sana kwenye elimu. Kuwekeza kwenye elimu ni miundombinu ya uhakika kwenye elimu, ni kuwa na walimu, ni kuwa na maabara, ni kuwa na nyumba za walimu, ni kuwa na shule za msingi za kutosha, kuwa na sekondari za kutosha, kuwa na vyuo vya walimu, kuwa na vyuo vikuu, kuwa na maeneo ya utafiti. Ndio maana ya elimu. Elimu ndio chungu kinachoweza kuwapika Watanzania au mtu yeyote ili aweze kuingia kwenye sekta yeyote ile. Unaweza ukaenda kwenye sekta ya uhasibu, unaweza ukaenda kwenye uhandisi, unaweza ukaenda kwenye uvuvi, lazima upitie kwenye elimu. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nimekupongeza, nimekushukuru kwa sababu umewekeza kwenye dhahabu ambayo inabaki milele kwa watoto kichwani kwenye elimu. Ungeweza kufanya mambo ambayo yangekwisha kesho, yasibaki maishani, lakini unawekeza kwenye vichwa vyao ambao vitasoma kwenye maeneo mazuri, Watasoma vizuri na hivyo kulijenga taifa lako. Hongera sana. Mheshimiwa diwani ameyasema, mimi sina haja ya kurudia. Kasema maeneo mengi sana ambayo mheshimiwa mbunge ameyafanya, na mimi kama mkuu wa mkoa ni shahidi na yajua, na nimeshiriki. Mara ya kwanza nilipokuwa mgeni tulienda kuzindua soko pale, nadhani Chang'ombe, mimi nilikuwepo siku ile na mheshimiwa diwani alikuwepo. Kwa naona juhudi zake anazozifanya mheshimiwa mbunge. Jana nilikuwa kule Chahwa na Ihumwa, nikaambiwa mbunge ameshapata ufadhili wa kuchimba visima 50 vya maji, lakini kabla hapo alishapata fedha za kuchimba visima maeneo mengine mwaka 2016-17 utakumbuka, na DDC wakaenda kachimba vile visima baada ya wewe kuongea na waziri. Kwa hiyo mbunge huyu anachapa kazi, tumpigie makofi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpatie.